Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Roho Mtakatifu ni mwalimu mkuu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa kuwa unatupenda upeo katika namna ambayo haina mfano wa kibinadamu ya upendo wa kumpenda kiumbe yoyote. Asante kwa upendo huo usiolinganishwa na chochote. Tuko mbele za uso wako tena jioni takatifu ya leo ili kula na kunywa mezani pako. Najiweka mikononi mwako Mungu Roho Mtakatifu, naomba ukatufundishe kama ilivyo kazi yako unaifanya kila kunavyokucha, kazi kuu ya ufundishaji, wewe uliye mwalimu mkuu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Sura ya 14 na ule mstari wa 26 ndipo ambapo ufunguo wetu wa somo letu la leo utakapoanzia, kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu mkuu. Biblia inasema kama ifuatavyo: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Takomea hapo kwenye huo mstari. Kipengele B tutakiacha, tutaendelea nacho siku nyingine inayofuata. Lakini leo tushughulike na ualimu, kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu mkuu anayeweza kupenya katika maeneo yote ambayo yanahitaji ufahamu wa mwanadamu kuweza kufikishwa katika kiwango au katika kilele cha uelewa. Elimu ya wanathiolojia huwa tunatumia vidole. Haina maana kidole kimoja labda ni tofauti na labda kina tofauti na kingine, labda kwa umaarufu au kwa uwezo, lakini tu tunatumia vidole kuonyesha utendaji kazi wa huduma tano. Kidole cha mwisho ndicho ambacho tunakiita kinasimama badala ya mwalimu. Kidole gumba kinawakilisha mtume, na vidole vingine kinawakilisha nabii, kinawakilisha mwinjilisti cha katikati, hiki cha kuvarisha pete kinawakilisha mchungaji, na hiki cha mwisho kinawakilisha mwalimu. Kwamba kinaweza kuingia hata kwenye sikio kikatoa uchafu kwenye sikio, mahali ambapo vidole vingine haviwezi kufika. Kwa hiyo tu ni kuweza kutoa picha kwa walimu au kwa darasa kuweza kujua nini ambacho mwanafunzi anapaswa afikishwe katika ualimu. Unaweza ukauliza maswali yako yote, mwalimu akaweza kuyajibu vizuri kuliko huduma nyingine yoyote. Kwa hiyo tunajifunza habari ya Roho Mtakatifu ni mwalimu mkuu. Na hapa tumeona maandiko yanasema kwamba Roho Mtakatifu atatufundisha yote. Maanake hakuna kipengele ambacho Roho Mtakatifu hawezi kufundisha. Maanake katika mwili wa Kristo elimu yote inayohitaji kufikiwa na ualimu, basi Roho Mtakatifu ni mwalimu anayefundisha yote. Kwa hiyo hoja ya msingi ya kwanza inapokuja katika swali ni kwamba asiye na Roho Mtakatifu, nani atakayemfikisha katika kilele cha elimu ya neno la Mungu? Maana yake ataelewa katika ufinyu fulani, hawezi kuzama ndani ya kuelewa vitu katika hali ya kimsingi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na ule mstari wa 27 anaendelea tena kututuamisha, kutuzamisha, kuonesha jinsi ambavyo faida ya kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha ya mwanadamu. Anasema hivi, waraka wa kwanza Yohana 2 na ule mstari wa 27, nanyi Mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu. Hayo mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu yanakaa ndani ya mtu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Pointi nyingine ya pili ya kwamba unapofika mahali pa kulinganisha kwamba mtu na Roho Mtakatifu naweza nikatoshelezwa wapi, hakuna binadamu anayeweza kufikia walimu wa Roho Mtakatifu wa kutosheleza ukilinganisha. Maanake yeye ni yote katika yote kupitia darasa la kufundisha. Anaendelea anasema, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote. Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Kwa hiyo anasema yanatufundisha yote, kwa hiyo tukae ndani yake. Maana yake huyo Roho yuko ndani yetu na sisi tuwe ndani yake. Yuko ndani yetu na sisi tuwe ndani yake. Kwa hiyo ni ndani yake na ndani yake. Ni lugha ambayo inaweza isieleweke vizuri sana, lakini ndivyo ilivyo. Mtu mmoja katika kufundisha au katika kufanya uelewa aliweka mfano mmoja. Akasema mama mmoja alikuwa na kisimani kuteka maji. Alipofika pale kisimani akakuta kuna nyoka wakubwa sana wanagombana. Nyoka mmoja akadaka mkia wa mwenzake, na yule nyoka mwenzake alipoona kama mkia wake umedakwa unaanza kumezwa, na yeye akadaka mkia wa mwenzake, naye akaanza kuumeza. Kwa hiyo huyu nyoka anameza na huyu anameza, huyu anameza na huyu anameza. Ikaendelea hivyo hivyo, wanamezana wanamezana. Mwisho wake ni nini? Inaweza kuonekana ni mahesabu magumu, lakini huyu yuko ndani ya na huyu yuko ndani ya. Basi hiyo ndio maana ya kuweza kukusaidia wewe na mimi kuelewa kama mfano halisi ya kwamba kuwa ndani ya Roho na Roho kuwa ndani yako. Kwa hiyo hapa tunaambiwa tuwe ndani ya Roho, kwa maana ya kumuishia, kwa maana ya kujiachia, kumkabidhi kila kitu, ili aweze kututawala kweli kweli, aweze kutufundisha yote. Haya, tunaenda katika kipengele kingine cha andiko jingine kinachoonyesha jinsi huyu Roho Mtakatifu anavyofundisha. Anatufundisha undani wa masomo au undani wa mambo yote yanayotakiwa kuelewa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuzamisha ndani katika kilindi au katika kilele. Anasema katika Wagalatia 1 na ule mstari wa 12, Mtume Paulo alitoa maelezo jinsi ambavyo alishibishwa na elimu inayotokana na Roho Mtakatifu. Alisema hivi: kwa kuwa sikuupokea kwa wanadamu, sikupokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa alikuwa anamaanisha juu ya Roho Mtakatifu alivyoweza kumfundisha. Kwa hiyo palikuwa na mahojiano. Ukisoma ule mstari wa 10 pale juu anasema maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Kwa hiyo anaonyesha jinsi ambavyo alipata mafundisho ya kina. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo ninayowahubiri nawajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu. Maana yake nimefundishwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba mimi naondoka, nitawaagizia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, naye atawafundisha yote, hakuna kitu kitakachobakia, yote. Kwa hiyo hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Unapokuwa na Roho Mtakatifu na ukampa nafasi, sehemu nyingine anasema wala usimzimishe Roho Mtakatifu, wala usimhuzunishe. Maana yake ni nafsi iliyo hai, ni Mungu Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Mungu, ambaye sio kitu kama jinsi ambavyo imani zingine zinasema Roho Mtakatifu ni kitu. Kitu ni kama madhabahu hii ambayo unaweza ukaihamisha yenyewe, ukiacha hapa itakaa miaka yote na muda wote. Kama itafika mahali itaoza, ita nini, itakuwa hapo hapo, maana ni kitu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio kitu. Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye anaongoza, anazungumza, anafundisha, anafanya yote ambayo haiwezekani kibinadamu. Kwa hiyo tuone Roho Mtakatifu pia anavyotusaidia katika mwenendo yote kuyafanya yale ambayo hayawezekaniki pia kufanywa. Wathesalonike wa kwanza 4, mambo yote ambayo yanahitaji aweze kuyasimamia na kufanya, basi Roho Mtakatifu hiyo ni kazi yake. Mwenendo wote wa jinsi ya kufanya, kuenenda kazi na chochote kile, kama ni maongozi ya kibiashara, kama ni kazi, kama ni masomo, kama ni chochote, akikabidhiwa tu yeye anashika usukani. Kwa hiyo anahusika na vyote vinavyohusika na mwanadamu kumfundisha. Yako ambayo unaweza ukawa shuleni umetungiwa maswali ya mitego ambayo jinsi ya kuweza kuyafumbua. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakufundisha jibu lake ni hili, jinsi ya kufanya ni hivi. Ndio maana huu mstari wa Wathesalonike wa kwanza 4:9 anasema, katika habari ya upendano hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mmefundishwa na Mungu kupendana. Mmefundishwa. Hii ina maana ni ya ujumla wa mambo yote, zaidi ya upendo tu, kwamba upendo gani ulio bora, jinsi gani ya kufanya. Roho Mtakatifu ndio anayefundisha. Mmefundishwa kupendana, mmefundishwa kufanya jambo fulani, mmefundishwa kufanya jambo fulani. Roho Mtakatifu amesimamia kuwafundisha. Kwa hiyo bila kuwa na Roho Mtakatifu una upungufu mkubwa. Hata mahubiri yanapohubiriwa, anayeweza kukuthibitishia na kukupa magawanyo kwamba hii ni chakula chako, hiki ni haki yako, sasa kishikilia ukianza ukifanyia kazi. Anayekufundisha na kukuambia hapa sasa ndio chukua hatua ni Roho Mtakatifu ndani yako. Andiko jingine zuri sana la ajabu liko katika Luka 12. Anasema Roho Mtakatifu ndio anayetoa majibu ya kusema. Unaweza ukawa umefika mahali umehukumiwa, unashtakiwa. Anasema usianze kufikiria fikiria jinsi utakavyojibu. Shetani anaanza kutokeza na kwambia panga uongo, utasema hivi, utasema hivi na hivi. Anasema wewe usio na wasiwasi, wewe jiweke tu katika hali ya kimaombi, hali ya kiroho, alafu uingie kukabiliana na mashtaka ambayo umetungiwa uongo, ambao unakwenda kutengenezewa hukumu zilizotengenezwa na ujanja wa kibinadamu. Anasema katika Luka 12 mstari wa 11 na wa 12, na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema. Maana yake swali linaulizwa la mitego na nini, analojibu. Unaweza ukaamua kujitengenezea majibu kwamba nikiulizwa hivi nitajibu hivi na hivi. Yote unayopanga hakuna utakaloulizwa, kwa sababu adui tayari, hiyo ni vita nyingine ya kiroho, anakutafuta. Kwa hiyo sasa yeye, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua yote, linaulizwa hivi pale pale unashangaa jibu linalotoka. Huyu jamaa alijiandaa hivi, alijuaje kama hii? Watu wametengeneza, wamebuni, wamepanga vitu. Roho Mtakatifu anatoa majibu ya maswali magumu.
Ndio maana tumemfundisha au anaelezwa kama mwalimu anayeweza kupenya katika maeneo yote ambayo hayafikiki katika hali ya kawaida. Kwa hiyo jioni ya leo tunakwenda kumuomba Mungu Roho Mtakatifu ili kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Na wale ambao tayari umekwisha kujazwa Roho Mtakatifu, unakwenda kumpa nafasi. Unaponena kwa lugha, unapoomba, mpe nafasi ya kukufundisha. Viko vitu ambavyo vinahitaji mafundisho, vinahitaji kuelimishwa, kufafanuliwa. Unajisumbua kupata majibu maeneo ambayo mara nyingine sio sahihi. Yupo Roho Mtakatifu. Kama unaye Roho Mtakatifu utaona majibu, na ukitaka uprove, uhakikishe ya kwamba je, majibu kweli haya, basi mtafute hata mtu mwingine mwenye hekima ambaye amejaa Roho Mtakatifu, ambaye amekwisha kufundishika, umuulize, utakuja ukute majibu yako sawa sawa. Unashangaa, Roho Mtakatifu amenipa majibu haya. Mtume Paulo anasema kwamba sikufundishwa na mtu yoyote, Roho Mtakatifu amenielekeza, Roho Mtakatifu amenifundisha. Kwa hiyo jioni ya leo hasa tunakwenda kujifunza au kuweka msisitizo wa umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu katika kufundishwa, kwamba maisha tunayoishi yanakutana na maswali mengi magumu. Nani atakaye kufundisha? Mwingine anaweza akakupotosha, akakwambia jibu labda hivi, jibu labda hivi, ili kusudi ukosee. Nakumbuka Mchungaji Eric alikuwa anatoa ushuhuda wake alipokuwa shuleni. Sasa mwalimu anafundisha, yeye yupo katika kucheza, wanaongea na wenzake na nini hivi. Sasa akaonekana, akaulizwa, "Hey, Eric, hebu nipe jibu." Mwenzake akamnongoneza ili kumpoteza. Sema ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa maziwa. Nasema ng'ombe wa maziwa. Wakacheka wote, maana swali halihusiani na swala la ng'ombe wala nini. Yeye kwa sababu alikuwa asikilizi wala nini. Kwa hiyo mwenzake amempotosha atoe majibu ambayo sio sahihi. Watu wote wakacheka, haya toka mbele, viboko viboko viboko. Kwa hiyo watu wanaweza wakapotoshana, mara nyingine kwa makusudi, mwingine kwa kutokuelewa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anayo majibu sahihi. Hawezi kukukurupusha useme ng'ombe wa maziwa. Haleluya. Basi hapo tumefikia mwisho wa somo letu kwa leo. Hebu sasa tuingie moja kwa moja kwenye kuomba Mungu.